Kaunti ya Wajir imepiga hatua ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa hatari wa Kala-azar ambao kufikia sasa umeangamiza watu 29 katika kaunti hiyo. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi anasema idadi ya wagonjwa wa Kala-azar imepungua kwa sasa kutokana na juhudi za wahudumu wa afya na serikali yake. Akipokea mashine za damu mjini Wajir, Gavana Abdullahi alielezea matumaini yake ya kudhibiti kabisa ugonjwa huo kwa kuwafikia wakazi hata mashinani.
Is available for special care in our 6 centers. Patient should be transfused platelet. This gentleman then get platelet from.
The regional laboratory and the satellite blood transfusion center that we have here, which today has been enhanced more by these deliveries of this new equipment, has really been critical to our ability to respond to this forgotten tropical disease.
The county now has all the components of blood that is required for transfusion purposes to save the lives of our people. And the capacity the county has today can serve even the adjacent counties like Mandera and Garissa while the systems are put into place.